Ujumbe unasema tunza uhusiano wako na Mungu. Mwanzo 39:7 hadi 23, Luka 16:19 hadi 31. Mwanzo 39 ni habari za Yusufu wakati ameambiwa na yule mwanamke azini naye. Unaweza ukasoma nyumbani sababu ya muda na okoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu unasema utunza uhusiano wako na Mungu. Kutunza ni nini? Kutunza ni kuhifadhi au kuweka mahali pazuri pa usalama ili kitu kisiharibike. Yaani unakitunza. Najua hata wewe una kitu ambacho unakitunza kwa usalama zaidi ili kisiharibike. Mwingine wakati mwingine ni nguo, wakati mwingine simu, wakati mwingine kitu chochote ambacho yani moyoni mwako unakithamini, lazima utakitunza ili kisiharibikiwe au kisiingiliwe uchafu. Je, mahusiano ni nini? Ni ile hali ya mapatano au makubaliano ya pande mbili. Mahusiano na ile ni ile hali ya mapatano ya makubaliano ya pande mbili. Ni ile hali ya upendo wa dhati kati ya pande zote mbili. Mahusiano. Ili yawepo mahusiano mazuri, lazima pande mbili zote ziwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mahusiano haya ya pande zote mbili yanatunzwa. Tunaona kwa mfano mtu anapomchumbia, ili ifikie kuchumbiana lazima uwepo mahusiano. Kwa hiyo hao wachumba lazima watatunza mahusiano yao. Wakiharibu haitafikia kufunga ndoa. Kwa hiyo mahusiano yanatunzwa. Tunaona hata kwenye familia, kama mahusiano ni mabaya kati ya baba na mama, hiyo nyumba inavunjika. Hiyo nyumba haitaendelea. Kwa hiyo mahusiano huwa yanatunzwa. Hata tunaona hata ndani ya kanisa, ili kanisa liwe pamoja lazima mahusiano yawe mazuri. Haleluya. Hata kwenye jamii yetu ya Nzengo, mahusiano yakiharibika mambo hayaendelei. Hapa tunaongelea mahusiano yetu na Mungu. Baada ya kuokolewa, must tuyatunze. Ni lazima tuyatunze. Tunasoma habari za tajiri na Lazaro. Hizi ni habari ambazo saa zingine hii injili inahubiriwaga nje tu, kumbe hata ndani inatuhusu. Ya kwamba alikuwepo mtu mmoja alikuwa tajiri, alikuwa na mali. Biblia kusema tajiri, kweli alikuwa tajiri, alikuwa na kila kitu, alikuwa na mali, alivaa nguo za zambarau. Maana yake wafalme walikuwa watu matajiri, walikuwa wanavaa nguo za heshima. Kwa hiyo alikula kwa anasa. Na mtu mmoja alikuwepo anaitwa Lazaro. Huyu kijana yeye alikuwa ni maskini, alikuwa amejaa madonda, anaenda kwa tajiri, anakula mako, anarudi alikokuwa anaishi. Biblia imenyamaza kimya, haionyeshi alikuwa na kibanda, alikuwa anaenda kulala, alikuwa analala wapi, imenyamaza. Huyu la Biblia inasema maisha wakati yanaendelea, kumbe kati ya hao wawili mmoja wapo alitunza mahusiano yake na Mungu vizuri, lakini mmoja mahusiano yake na Mungu yalikuwa mabaya. Katika safari ya kusonga mbele ya kwenda, maana tunapozaliwa tu tunaanza kusogelea kaburi, tunaanza kusogelea ule mwisho wetu. Usijisahau mwanadamu ya kwamba iko siku utaondoka, iko siku utaondoka kwenye hii dunia, iko siku nitaondoka. Hata kama ninakula vizuri, ninalala pazuri, lakini iko siku nitaondoka ambayo Mungu ameikusudia. Ikifika haina mjadala. Asubuhi Sunday school tumejifunza, tukawepo swali ya kwamba kwa nini Yakobo anakufa, anauawa, halafu nani Petro anaombewa na. Mimi nikawaza ya kwamba kwa sababu Yakobo muda wake wa kuwepo duniani na kusudi la Mungu kwa Yakobo lilikuwa limefika mwisho. Kwa hiyo lazima aondoke. Lakini yule ambaye bado lina kusudi la Mungu hauwezi ukafa, maana bado kuna kitu cha Mungu anakidai kwenye maisha yako. Haleluya. Hata vita viinuke kiasi gani, hautakufa ovyo ovyo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akawa nani, Lazaro akawa na mahusiano mazuri na Mungu. Wakati ni maskini, wakati ana madonda, wakati anakula makombo, lakini hakuharibu mahusiano yake na Mungu. Aliendelea kuyatunza. Biblia imenyamaza, lakini inaonyesha Lazaro wakati anatoka kula makombo pale, alikuwa anaenda kumwabudu Mungu. Aliyeweka moyo wake mbele za Mungu, alimsujudu Mungu, alimheshimu Mungu, alimpenda Mungu wake ambaye amemuweka duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu tajiri sio kwamba alikuwa na dini, naye alikuwa na dini yake, lakini hakutunza mahusiano yake na Mungu. Mahusiano yako na Mungu ndio yanakupa kibali cha kuingia mbinguni. Mahusiano yako na Mungu ndio yanakupa promotion ya vitu vya kimungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona kwenye ile Mwanzo 39:7 tunakutana na Yusufu. Huyu alikuwa ni kijana, alikuwa hajaoa, akaenda utumwani. Kule utumwani akakutana mwanamke, mke wa Farao, akamtamani. Lakini Yusufu akasema siko tayari. Ninapenda maneno yake. Anasema ni ufanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Ni ufanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Yaani anathamini uhusiano wake na Mungu ni bora kuliko mke wa Farao. Kwa hiyo akautunza. Yusufu akakubali kukimbia, akabaki. Yaani nguo ikabaki, lakini akakimbia. Kusudi ni nini? Haijalishi nguo imebaki, mradi tu uhusiano wake na Mungu umebaki salama. Haleluya. Hicho ndio kitu cha maana. Hicho ndio kitu cha muhimu. Kutunza uhusiano wako na Mungu ni kitu cha muhimu. Haleluya. Kwa nini Yusufu anaongea maneno haya? Anaongea kwa sababu alijua ya kwamba akiharibu uhusiano wake na Mungu, ile ndoto ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake isingetimia. Na shetani alijua ya kwamba Yusufu ni nani. Kwa hiyo akaandaa mpango wa kuharibu ndoto. Mara ngapi Mungu amekupa ndoto? Una ndoto, una kitu cha kimungu, lakini shetani ametafuta mtego, amekutegea mtego ili kuharibu yale mahusiano yako na Mungu. Haleluya. Adam na Eva waliharibu mahusiano yao na Mungu kwa kula tunda, wakaharibu. Mpaka leo ni shida, ni msiba, ni vilio, ni kuzaa kwa uchungu, ni kula kwa jasho, kwa sababu ya mtu mmoja tu aliharibu uhusiano wake na Mungu. Kuna baadhi ya watu wanaharibu mahusiano yao na Mungu kisa kazi. Kazi. Bosi amemwambia lazima kwanza twende, unajua si wewe ni mtu mzima, tujuane kwanza afu upate kazi. Anasema kwani kuna shida gani? Mchungaji hapa hayupo, ngoja tu nifanye nipate kazi, nalala njaa, nashinda njaa, sina chochote, hata Mungu anajua mimi hapana. Ni heri utoke uende ufulie nguo watu kwenye miji, lakini sio uharibu uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ni bora kuliko kitu chochote. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kuzaa, anaona nimekawia kuzaa, wananisema wana ndugu, utakufa bila mtoto. Mila zingine wanasema kama ukifa una mtoto unawekewa mkaa kwenye mguu, unafungiwa mkaa ili uzikwe.
maana umekufa bila mtoto. Sasa akisikia hayo maneno anasema niko tayari niende tu hata kwa Karumanza. Mama nani, unajua kuna mganga mmoja hivi, yani anatibu sana. Mtu yuko tayari kwenda kwa mganga apate mtoto wa muda mfupi duniani. Zaa kwa wakati wa Mungu, lakini kama sio wakati wa Mungu, acha kujichafua. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujichafua. Mimi wanawaambia watu hivi, siku ya mwisho atakuwa anaita waliozaa watoto njoo sasa niwape taji kwa kuzaa watoto. Hakuna taji ya watu waliozaa, hakuna taji ya watu walioolewa na kuoa, ila kuna taji ya watu waliopiga kazi ya Yesu wakashinda. Hiyo ndio taji iko mbinguni. Sio kwamba kuoa ni dhambi, sio kuolewa ni dhambi, sio kuzaa ni dhambi. Kwa wakati na wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kuolewa, yani anaona nakawia, muda unaenda, ngoja tu nikatafute na nikaoge dawa. Tunaona ni mpendwa, kumbe kaenda kuoga madawa. Unaharibu uhusiano wako na Mungu. Unaharibu uhusiano wako na Mungu. Utasema kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo. Shida ni wewe, shida ni mimi, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wakati mwingine hata vijana wako wachumba, wewe utani nani bwana, nitauziaje mbuzi kwenye gunia? Siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Mama niende tu. Unaharibu uhusiano wako na Mungu. Tunza, acha kujichafua. Mwingine ni mwanandoa, ana mume wake, ana mke wake, lakini anaona mwanaume anachapana chapana, na mimi niende hii nje niletee ugonjwa, niko nyumbani. Wewe uliookoka hautaugua. Haleluya. Mungu atakulinda, Mungu atakupigania, Mungu atakushindia, hata kuacha uaibike, kwa sababu umetunza uhusiano wake na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni magonjwa, unaugua. Sunday school ya asubuhi, jamani, tuwe tunawahi Sunday. Mafundisho mazuri. Leo wengine yani wako karibu. Mimi nimetoka Nyamongoro. Yaani ikifika saa ngapi nimeshaamka kitandani. Naanza kuandaa majiko, kama ni kuwasha majiko nini saa 10, saa zingine saa 11. Kama siku hiyo nimeamka mapema nikaomba, saa ngapi hiyo sasa naingia kwenye majiko. Washa kuchemsha mboga, kufanya nini isije kati. Bwana Yesu asifiwe. Ni wahi maombi, napenda maombi. Leo ni mvua tu imekuwa kali, lakini nimefika. Haleluya. Sunday school naipenda. Maombi nayapenda. Kwa hiyo yananifanya nisilale kitandani. Haleluya. Tunza. Mwingine kuugua. Tulikuwa na Sunday school nzuri ya mapito magumu tunayapitia tuliookoka. Mwingine anaombewa ugonjwa uponi, anaona nikatafute Karumanzira, nikatafute mganga nitibu. Jamani, hata kama nikufa, mimi nishawaambia kwamba yani hata kama nikufa niko tayari. Hospitalini imeshindikana, maombi imeshindikana, namwambia Baba, chukua roho yangu, maana ni afadhali niende mbinguni kwa Baba. Huku mbinguni kuna raha. Alafu unataka ung'ang'ane, niende tu kwa mganga. Hata kwa mganga naye kuna siku utakufa.